Shalom, naitwa David Sima. Leo nipo na
Happiness David.
karibu sana kwenye chaneli yetu ya YouTube. Kama watusikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo na maombi haya pindi tunapoyaweka hapa. Hongera kwa siku ya tano ya kufunga na kuomba. Leo tunaombea mahusiano na ndoa, na nipo na Happiness kukuongoza kwenye maombi ya kuomba kwa ajili ya kupata mwenza sahihi wa maisha. Karibu sana.
Asante sana mtu wa Mungu. Maombi ya kuomba kwa ajili ya kupata mwenza wa maisha. Ombi la kwanza, mwambie Mungu akupe kibali kwa mwenza wako mtarajiwa, yule ambaye amekusudiwa kwako akupende na kukukubali, kwamba siku huyo mwanamume akikuona tayari akupende, na isiwepo sababu yoyote ya yeye kuchelewa kukuambia kuwa anakupenda. Na wewe mwanamume, siku huyo mwanamke akuone, asiwe na sababu yoyote ile ya kukukataa kuingia na wewe kwenye mahusiano ambayo mahusiano hayo hatima yake ni ndoa. Vunja kila roho iliyotumwa kwako kukuondolea kibali. Vunja kila roho iliyotumwa kwako kukuondolea ile nuru ya kufanya mtu aone huyu ni mtu sahihi kwangu. Futa katika jina la Yesu kila maneno ambayo yametamkwa. Wakati mwingine kwenye maisha kuna mwingine anatamka maneno mabaya, mazingira unayotembea, mwingine anatamka ya kwamba hautaolewa, hautaoa. Vunja hayo maneno na uyafute katika jina la Yesu, na Mungu ataenda kukupa kibali mbele ya mtu ambaye amemkusudia, mbele ya mtu ambaye utaambatana naye. Ukisoma kitabu cha Esta mlango ule wa pili mstari wa kwanza utaona kwa habari ya Esta namna ambavyo Esta alipata kibali mbele ya mfalme. Biblia inasema kwamba mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote, basi akamtia taji ya kifalme. Mungu akakupe kibali ambacho alimpatia Esta mbele ya mfalme. Mwaka 2025 Mungu akakupe kibali mbele ya mwenza wako huyo ambaye amemkusudia. Mungu akakuwezesha kukutana na mtu sahihi kwenye maisha yako na akakupe kibali. Ewe mwanamke, ninaomba wakati huu na majira haya Mungu akakupe kibali mbele ya mwanaume ambaye Mungu amemkusudia awe mume wako, awe mume wako wa maisha. Mungu akakupe kibali mbele ya macho yake. Mungu akakupe kibali katika jina la Yesu. Hakuna kizuizi, hakuna giza itakayozuia asikuone, hakuna kizingiti kitakachozuia asikuone katika jina la Yesu. Popote utakapoenda, Mungu akafungue macho yake akaweze kukuona. Popote utakapokuwa, Mungu akafungue macho yake akaweze kukuona. Vile vile wewe mwanamume, Mungu akafungue macho yako ukaweze kumuona mwanamke sahihi, mwenza sahihi wa maisha yako. Mungu akakuongoze, usiongozwe na tamaa za macho, bali Mungu akakuongoze mwanamke sahihi wa maisha yako katika jina la Yesu. Mwaka 2025 hautakutana na mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako, bali utakutana na mtu ambaye Mungu amemkusudia, bali utakutana na yule wa kusudi, yule ambaye Mungu anajua ya kwamba mkiambatana pamoja kuna mambo mazuri mengi yatatokea, kuna mambo mazuri mengi yatazaliwa. Mwaka 2025 Mungu akakupe mwenza sahihi katika jina la Yesu. Mungu akakuepushe na mtu mbaya na mtu ambaye asiyekuwa na malengo. Mungu akakuepushe na watu wa aina hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akakupe kibali. Mungu akakupe kibali mbele ya mwenza wako kwa mwaka 2025 katika jina la Yesu. Amini kwamba kibali kitaenda kutembea pamoja nawe kila uendako. Tunaendelea. Ombi la pili, kataa kucheleweshwa na shetani. Nikisema kucheleweshwa na shetani ni kwamba kataa kukutana na wale ambao sio wa kwako au ambao hawajakusudiwa kwako. Kataa kukutana na watu ambao hamuamini katika imani moja.
Nikiwa namaanisha ya kwamba we unaomba, yeye anaamini kwa waganga. Mungu akakuepushe na watu wa aina hiyo. Kataa kukutana na wanaotanguliza tamaa mbele badala ya Mungu, wanatanguliza tamaa. Kataa kukutana na watu kama hao, watakupotezea muda. Unashangaa unafuatwa na kila unayemkubali anataka mwili wako kabla ya ndoa. Mkimbie mapema, usikubali kupotezewa muda. Na kusisitiza ya kwamba anayetanguliza tamaa za mwili mbele, mkimbie mapema, mkimbie. Mtu mwingine unashangaa unafuatwa tu na waume za watu na wanataka kuwa na wewe. Usichukulie poa, usiseme we ni mzuri ukajimwambafai. Ni adui anatumia huo mlango kukuchelewesha. Kataa, kataa kufuatwa na waume za watu. Yaani ukiona mambo kama hayo unapaswa kusimama imara na kukataa kila roho inayotaka kukuchelewesha, maana sio hali ya kawaida. Ni mpango wa adui kukucheleweshia wewe kukutana na mwenza wako sahihi. Ni mpango wa adui kukucheleweshia wewe ndoa yako nzuri. Mwambie Mungu, nikutanishe na wakwangu, sio waume za watu. Na hakuna hata siku moja Mungu anamkutanisha mtu na mume wa mtu. Mwambie Mungu akukutanishe na wakwako. Mwambie Mungu kabisa, sitaki mume wa mtu wala mke wa mtu, sitaki mtu wa imani tofauti na mimi, na Mungu atafanya kwako sawasawa na mapenzi yake. Hivyo mwambie Mungu, mwambie Mungu aina ya mtu unayemtaka ni mume wako wa peke yako na wala sio wa mtu mwingine au ambaye yuko tayari kwenye ndoa, na Mungu atatenda kwako sawasawa na mapenzi yako. Na kuombea siku ya leo, Mungu akakukutanishe na mtu wako halisi na mtu wako wa kwako, na sio mume wa mtu na sio mke wa mtu, katika jina la Yesu. Mwaka 2025 kukaa peke yako inatosha. Majira yako ya ndoa kama yamefika, Mungu akakupe ndoa yako nzuri. Majira yako ya ndoa kama yamefika, Mungu akakupe ndoa yako nzuri katika jina la Yesu. Nakataa kucheleweshwa juu yako, nakataa kucheleweshwa. Adui hata kuchelewesha kuingia kwenye ndoa yako katika jina la Yesu. Adui hata kuchelewesha katika jina la Yesu. Wale watu wote wanaopanga kuja kwako kwa nia ya kukuchelewesha, ninawazuia na kuwapiga upofu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wale watu wote wanaotaka kuja kwako kwa nia ya kukupotezea muda ili uchelewe kukutana na mtu sahihi, ili uchelewe kukutana na mtu sahihi, mwanaume wa maisha, mwanamke wa maisha, ninawazuia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawazuia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hawatofanikiwa, hawatofanikiwa katika jina la Yesu. Mungu akakusaidie, Mungu akakupe kuwa na msimamo hata pale unapokutana na vishawishi vya adui, vishawishi vya adui anavyotumia waume za watu, anavyotumia wake za watu kukushawishi. Mungu akakupe kusimama imara katika jina la Yesu. Mungu akakupe kushinda na zaidi ya kushinda. Mungu akakupe kushinda hayo majaribu. Mungu akakupe kuvuka katika jina la Yesu. Hautaingia kwenye mtego mwaka 2025, hautaingia kwenye mtego wa adui katika jina la Yesu. Hautaingia kwenye mtego wa adui wa kunaswa na wake za watu, wa kunaswa na waume za watu katika jina la Yesu. Hautakutana na mtu wa kukupotezea muda katika jina la Yesu. Mungu anaenda kukupa mtu sahihi wa maisha yako. Mungu anaenda kukupa mtu wa kuambatana naye ambaye atakupa furaha, ambaye atakupa upendo unaostahili katika jina la Yesu. Tunaendelea. Usikae kwenye mahusiano sahihi unajichelewesha. Mwambie Mungu, nisaidie nisijicheleweshe. Mwambie Mungu, nifungue macho yangu ya rohoni. Mwambie Mungu, una kila sababu ya kumweleza Mungu kwamba Mungu, ninatamani nikae kwenye mahusiano mazuri haya na nielekee kwenye ndoa. Hakuna kitu cha kunichelewesha. Unaweza ukamwomba Mungu na Mungu atatenda kwako.
Maana pia kuna mahusiano mengine ukiingia unafungwa ufahamu wako. Kuna yale mahusiano kabisa unaona hapa hatupigi hatua yoyote, lakini bado umekaa hapo miaka 5, mwingine miaka 6 hadi 7, bado hamjafunga ndoa. Ni nini kinakuzuia? Ni nini kinawazuia? Je, kuna sababu za msingi ambazo zinawazuia? Unaomba Mungu akupe ndoa, lakini una mahusiano na mke au mume wa mtu, hapo unajichelewesha mwenyewe. Mtu wa Mungu, muombe Mungu akusaidie, akuepushe kuingia kwenye huo mtego wa adui. Mwambie Mungu, unaomba Mungu akupe ndoa na kwenye mahusiano yenu mnatenda dhambi, mnashiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, hapo unajichelewesha. Ni vitu ambavyo hupaswi kufanya. Tendo la ndoa ni kwa ajili ya ndoa na wala sio kwa ajili ya mahusiano. Mungu akupe kushinda kwenye ile eneo, maana ni eneo ambalo kama haujaamua kusimama imara, kama haujaamua kusimama na Mungu inavyopaswa, utashawishika na utatenda dhambi, na dhambi hiyo ni mbaya, ni mbaya, inakuchelewesha wewe kuingia kwenye ndoa yako. Mungu akupe kusimama imara. Upo kwenye mahusiano na mtu ambaye sio mwaminifu na bado umekaa hapo. Mwanaume ana wanawake wengi, mmepangwa hapo, leo yupo kwa yule na kesho kwa fulani, na bado unategemea ndoa. Hapo mtu wa Mungu hauhitaji maombi, unahitaji uchukue hatua. Chukua hatua, chukua hatua ya kuondoka hapo. Unajichelewesha. Muombe Mungu, usitumie akili zako peke yako za kutafuta mtu, bali mwambie Mungu akuongoze kwa mtu aliyekusudia. Mwambie Mungu na kuhitaji wewe uniongoze kwa mtu sahihi. Onesha kwa Mungu kwamba yeye ndiye pekee atakayeweza kukuongoza kwa mke na mume wako. Mungu akakusaidie kwa mwaka 2025. Mungu akakusaidie. Zingatia hayo yote ambayo nimeyataja. Zingatia hayo yote na Mungu ataenda kukupa kushinda na zaidi ya kushinda. Tunaendelea ombi lingine. Ruhusu mapenzi ya Mungu yatimie kuhusu mwenza wa maisha yako mtarajiwa. Ruhusu mapenzi ya Mungu. Mwambie Mungu, naomba unipatie mtu yule ambaye wewe umekusudia Baba, na sio akili zangu au mawazo yangu. Mungu hawezi kukuletea mtu ambaye hakufai. Siku zote mpango wa Mungu ni mzuri sana na anakuwazia mema. Niongeze kitu hapa niseme kwamba kuna wakati mwingine Mungu anakuonyesha mtu, anakuonyesha red flags zote kuhusiana na huyo mtu, lakini unasema huyu atabadilika. Mungu amemleta kwangu ili abadilike. Mungu amemleta kwangu ili nimtengeneze. Hiyo neema ipo kwa wachache. Hiyo neema ipo kwa watu wachache, haipo kwa kila mtu. Kuna watu wamepewa hiyo neema. Kuna watu wamepewa neema ya kuambatana na watu wenye shida, wenye changamoto, na hawa watu wakabadilika. Lakini sasa neema hiyo haipo kwa kila mtu. Hivyo kuna wakati unaona red flags na unazivumilia na unataka kuingia kwenye ndoa na huyo mtu na hizo red flags. Mungu akusaidie. Mungu akupe kupambanua. Naamini Mungu atakusaidia mwaka 2025. Makosa ya miaka ya nyuma hayatojirudia katika mwaka 2025. Kama pia upo kwenye mahusiano, mwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe kwa mtu ambaye upo tayari kwenye mahusiano na mtu. Usione shida, upendo umekolea, useme tukiachana itakuwaje? Hapana, mwambie Mungu, acha mapenzi yako yatimizwe. Mwambie Mungu, mapenzi yako yatimizwe juu ya mahusiano yangu. Kuna wengine wapo kwenye mahusiano na hayo mahusiano hawayaelewi kama ni sahihi au sio sahihi. Omba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Pengine labda ulikosea kuingia kwenye mahusiano hayo, pengine labda haukumshirikisha Mungu, uliingia tu kwa miemko, au wakati mwingine kuna wengine wanaumizwa, wanaondoka kwa maumivu kwenye yale mahusiano ili kupata healing, wanahamia kwenye mahusiano mengine wakaweze kupona. Mwambie Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Kama kuna eneo ambalo hukumshirikisha Mungu, mwambie Mungu, sikukushirikisha haya mahusiano, lakini wakati huu Mungu ingilia kati, mapenzi yako yatimizwe. Kwamba kama huyu mtu niliye naye sio mpango wako, Mungu muondoe kwenye maisha yangu, vunja mahusiano haya, vuruga. Sababu ndoa ndio hatima ya mahusiano. Ina maana usisubiri uje uvunje ndoa. Wakati huu huu shughulikia hayo mahusiano. Kama sio sahihi, mwambie Mungu, itokee sababu yoyote ya nyie kuachana, itokee sababu yoyote ya nyie kuvunja hayo mahusiano. Ndivyo hivyo mapenzi ya Mungu yataenda kutimia. Pia unamwambia Mungu kama ni sahihi mahusiano haya yaendelee. Niweze endelee kusema kwamba mapenzi ya Mungu siku zote ni mazuri kwetu, hivyo atafanya vyema. Usiogope kuomba maombi haya eti kisa mtu huyo unampenda, labda unaogopa mkibreki itakuwaje, labda unaogopa mkiachana hatima yako itakuwa ni nini. Pengine unaogopa labda mlikuwa mnatenda dhambi, unaumia kwamba amesha kutumia mwili wako, anakuacha, inakuwaje? Hapana. Mwaka 2025 umeamua mabadiliko na ikawe mabadiliko kweli kweli. Umeamua kuachana na mahusiano ya dhambi, inawezekana, na ukaenda kwenye mahusiano mazuri na ukaanza upya na Mungu akakupa ndoa nzuri. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mungu akupe neema hiyo, Mungu akusaidie, Mungu akupe ujasiri wa kuvunja mahusiano ambayo sio sahihi kwako. Mungu akakusaidie, Mungu akakupe kufanya maamuzi sahihi, Mungu akakuwezeshe, Mungu akakupe kupambanua mtu mzuri na ambaye sio mzuri katika jina la Yesu. Mwaka 2025 kama upo kwenye mahusiano ambayo sio sahihi na mahusiano hayo yakavunjike katika jina la Yesu. Mwaka 2025 kama uko na mahusiano ambayo lengo lake sio ndoa, mahusiano hayo yakavunjike katika jina la Yesu. Ninakuombea neema ya Mungu, neema ya kupambanua, neema ya kupambanua sahihi na kitu ambacho sio sahihi ikawe juu yako katika jina la Yesu. Na Mungu akakupe kushinda kwenye hilo eneo katika jina la Yesu. Mwombee mwenzako aweze kufanikiwa kufunga ndoa na wewe. Hilo ni eneo la kuombea sana. Unapokuwa kwenye mahusiano haimaanishi kwamba ndio tayari kila kitu. Hapana, muombee mwenzako aweze kufanikiwa kufunga ndoa na wewe. Muepushe na kila uharibifu wa kuzuia ndoa. Kumbuka ndoa ni mpango wa Mungu, hivyo siku zote adui hataki mpango huo ufanikiwe. Kwa hiyo msipokuwa vizuri rohoni ni vigumu sana kuweza kufunga ndoa pamoja. Mwanamke, muombee mwanaume wako haweze kuwa na wazo la kufunga ndoa na akafanikiwe. Muombee Mungu amfungulie milango yote ya pesa na asipate ugumu wowote katika kufunga ndoa. Mwanaume, muombee huyo mwanamke, muombee uliopo naye kwenye mahusiano. Kwa wengine ambao tayari wapo kwenye mahusiano, muombee huyo mwanamke asikubali kukusaliti, asishawishike na kitu chochote kile ambacho kitaharibu malengo yenu au mpango wa mahusiano yenu. Mwambie Mungu huyo mwanamke akubali kufunga ndoa. Na kama mahusiano yenu yamefikia hatua ya kufunga ndoa, basi pasiwe na kizuizi. Mwaka 2025 mkafunge ndoa hiyo. Naomba nikuombee Mungu akakusaidie wewe mwanaume unayonisikiliza mahali hapa, wewe mwanamke unayenisikiliza mahali hapa, Mungu akakupe kushinda kwenye hili eneo katika mwaka 2025. Mungu akakusaidie. Mwanaume unayenisikiliza, uko kwenye mahusiano na mahusiano yako yamefikia hatua ya kufunga ndoa, Mungu akakuwezeshe, Mungu akafungue milango ya fedha, kila Kinachohitajika kikawezekana katika jina la Yesu. Mungu akakuwekee wepesi, Mungu akakupe kibali kwenye familia ya binti, Mungu akakupe kibali kwenye kanisa unalohudumu, Mungu akakupe kibali katika jina la Yesu. Mungu akakupe kibali kwenye mahitaji yote unayoyahitaji kwa ajili ya wewe kufanikisha ndoa yako katika jina la Yesu. Mungu akakupe kibali, Mungu akakuwezeshe. Hakuna kizuizi kitasimama, hakuna mpango wa adui utasimama katika jina la Yesu. Mungu ataenda kukuwezesha, mambo yote yataenda sawasawa na yaliyonyooka katika jina la Yesu, na Mungu akatende kwako sawasawa na mapenzi yako na mapenzi yake. Vile vile kwa wewe mwanamke ambaye unanisikiliza, mwaka 2025 Mungu akakusaidie. Huyo mwanaume ulioko naye asibadilishe mawazo ya kukuoa, asibadilishe mawazo. Kuna mwanamke mwingine mwanaume wake ameondolewa kazini, anaona kwamba mambo hayataenda, anaanza kuleta shida kwenye mahusiano. Mungu akamsaidia huyo mwanaume wako, akampe ujasiri wa kuendelea mbele, akampe ujasiri wa kupiga hatua, na wala asibadilishe mawazo katika jina la Yesu, na wala asibadilishe mawazo katika jina la Yesu. Na kupitia hayo hayo mahusiano, Mungu akupe wewe mwanamke neema ya kumtia moyo huyo mwanaume, ukamtie moyo na upendo ukazidi kwenu katika jina la Yesu. Na Mungu akafungue baraka ya kazi nyingine katika jina la Yesu, na mkafanikiwe kwa habari ya lengo lenu la kufunga ndoa katika jina la Yesu. Mwombee mwenzako na wewe mwenyewe roho ya tamaa ipate kushindwa. Mwombee mpate kujitunza mpaka siku ya ndoa. Kataeni kuongozwa na kila roho ya tamaa. Mnapaswa kumwomba Mungu awape nguvu ya kushinda tamaa za ujanani. Hakuna faida ya kuanza kuhangaika na tamaa za mwili, kuzisikiliza tamaa za mwili. Itafika wakati, ndio sababu tendo la ndoa limewekwa wakati wa ndoa. Muombe Mungu, muombeni Mungu. Kibinadamu ni ngumu sana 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 kujizuia, lakini kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Mwambieni Mungu awape nguvu ya kushinda. Mwambieni Mungu awape nguvu ya kushinda tamaa za ujanani katika jina la Yesu. Ninakuombea mtu wa Mungu unayenisikiliza mahali hapa na unatamani, uko kwenye mahusiano, unatamani hatima ya mahusiano yako yawe ni ndoa. Mungu akakuepushe na tamaa za ujanani. Mungu akakuepushe na tamaa za mwili katika jina la Yesu. Kila roho ya tamaa ipite mbali katika jina la Yesu. Hamtaongozwa na mwili, hamtaongozwa na tamaa za mwili katika jina la Yesu. Mungu akawasaidie, Mungu akawawezeshe, akawape kuzishinda tamaa za mwili katika jina la Yesu, na mkaweze kufunga ndoa takatifu katika jina la Yesu. Amen. Tunaendelea. Omba upate kibali kwa wazazi wa mwenzako. Hii itakusaidia mambo yenu kwenda vizuri, maana adui hutafuta mwanya sehemu yoyote kuweza kuwavuruga. Kama ambavyo tumekwisha kusema, ndoa sio mpango wa shetani, ndoa ni mpango wa Mungu. Hivyo vikwazo lazima viwepo ili mshindwe kutimiza ule mpango wa Mungu. Ina maana ni wajibu wako ewe mwanamke, ni wajibu wako ewe mwanaume uombe kibali kwenye familia ya mwenza wako. Mungu ataenda kuwashindia na ataenda kuwapa kibali, na vikwazo vyote vitainuka sawa, lakini Mungu atawawezesha kushinda. Ombea mipango yako na mwenzako ambayo mmeiweka, mshirikishe mwenzako na unaweza kuomba naye yote ambayo mmepanga. Mfano, mmekusudia kufunga ndoa mwaka 2025 au mmekusudia kufunga ndoa mwaka 2026, mwelezeni Mungu, ombeeni hiyo mipango, mwambieni Mungu tunatamani kufunga ndoa mwaka fulani. Mungu, angalia mipango yetu ni hii na hii na hii. Mungu, tunaomba kwa habari ya hiyo mipango, na Mungu ataenda kuthibitika.
Usichukulie poa mambo kama haya, usichukulie kawaida ukarelaksi ukasema kwamba nikishakuwa kwenye mahusiano inatosha. Hapana, kuna vitu lazima muendelee kusimama imara na kumwomba Mungu. Na kwa maombi haya ya mwezi wa kwanza, Mungu akawasaidie nyie kama wenza, Mungu akawawezeshe muweze kuomba kwa mzigo kwa habari ya mahusiano yenu. Kwa sababu gani? Adui lengo lake ni kuleta uharibifu, lakini tunaamini ya kwamba Mungu ndiye muweza wa mambo yote na adui hatopata nafasi. Ninakuombea kibali, kibali kwa wakwe zako ewe mwanamke, kibali kwa wakwe zako ewe mwanaume. Mungu akawape kibali itakapofika hatua ya kwenda nyumbani kwa familia, mwanamke kwenda kwa familia ya mwanamume, mwanamume kwenda kwenye familia ya mwanamke. Mungu akawape kibali katika jina la Yesu. Adui asiinue chochote cha kuwavuruga. Maajenti wote wa kuzimu waliokaa kuinuka, waliokaa kuleta vikwazo, ninawazuia katika jina la Yesu. Wale watu wabaya kwenye familia, kwenye koo, wanaoleta vikwazo, ninawazuia katika jina la Yesu. Mungu akawazuie, Mungu akawafunge kinywa, wasilete uharibifu katika jina la Yesu. Ninaombea mipango ambayo Mungu amewakusudia mfunge ndoa mwaka fulani, Mungu akawawezeshe kwenye hiyo mipango ikatimie katika jina la Yesu. Mkiwa mmekusudia kufunga ndoa mwaka 2025, Mungu akawape kufunga ndoa katika jina la Yesu. Mungu akaweke wepesi kwenye mambo yote katika jina la Yesu. Mkiwa mmekusudia kwa mwaka 2026, Mungu akaweke wepesi kwenye mipango yenu katika jina la Yesu. Mungu akawape umoja, Mungu akawape neema ya kuombeana ninyi kwa ninyi kama wapenzi. Mungu akawape neema katika jina la Yesu. Mungu akawape neema ya kuchukuliana mizigo. Kuna wakati mwanaume unakuta anapita mahali pagumu. Ewe mwanamke unayenisikiliza, Mungu akakupe neema ya kuchukuliana na mwanaume huyo na kumwombea kwa mzigo aweze kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Ewe mwanaume unayenisikiliza, kuna wakati mwanamke wako anapita mahali pagumu, sio mwenye wa kumwacha, sio mwenye wa kumkimbia. Mungu akakupe neema ya kusimama naye na kuomba naye na mkashinde katika jina la Yesu. Mungu awawezeshe, Mungu akaimarishe umoja wenu, Mungu akaimarishe upendo wenu, na mahusiano ya mwaka huu yakawe ni mahusiano yanayoelekea kwenye ndoa, mahusiano yenye ushindi. Adui asijitwalie nafasi katika jina la Yesu. Mungu akawape kushinda. Amen. Asante sana. Kama umesikiliza mpaka mwisho, komenti nitashinda kwenye eneo hili, na Mungu akubariki sana.